Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii hapana America. This is Marsabit General Hospital. Hamjambo watu wa Marsabit, mko aje? This is BAHALIYAKE mwenyewe. Nakwambia si nimetembea. Hiyo safari ilikuwa mrefu. Si nimefika mlima Wamba. Cheki hiyo gari nyeupe. Nilikuwa nadhani hii jamaa ni mtu mwingine, nikaogopa kumbe ni mtu yangu. Nikaendelea na safari. Nimegucha, nimegucha, nimelemewa, nikalemewa. Nikasema wacha nijiwekelee kidogo kwa barabara, nikalala chini ya miti. Wapi? Kelele za magari. Wuu, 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 wuu. Ikaniamusha tena. Tuende na safari, tuende BAHALIYAKE mwenyewe, tuende. Nikafika Merille. Nikaona welcome to Grand of Mankind, hapa ni Marsabit. Nikadunga taaradi hapo, nikasema nimefika. Tuende sasa mpaka Marsabit town. Ndio huyo. Angalia vumbi kubwa, angalia area Falego. Nikali sana, nikagucha. Mimi ndio sasa nafika Marsabit, lakini wapi nguvu. Yes, sasa kufika Marsabit nilisema wacha nifanye ile kitu mheshimiwa Chachu Ganya alisema ile siku, mnakumbuka?
Ya kwanza nakupongeza kwa kufanya health priority number one. Hapa ndugu yangu, hapa umefanya kazi. Afya ni kitu ya kwanza. Ulipoanza ukatupatia ambulance ya bure, ukapatia watu wetu NHIF cards. Leo tunashuhudia hospitali hii kubwa ya Marsabit ikiwa na vifaa ambazo zinahitajika kama kule Nairobi Hospital, kama ni CT scan, kama dialysis ya kidney na vifaa vingi ambao umejionea leo. Na hii ni ushuhuda ya kwamba devolution, serikali ya ugatuzi inafanya kazi. Na mimi nataka watu ambao wanakaa Nairobi, hii bloggers ama hii watu wa WhatsApp ambao wanasema ugatuzi haifanyi kazi, wakuje hapa Marsabit wajionee.
Yes. Sasa nimekuja kujiona devolution imefanya kazi gani? Watu wamekuwa nje wakisema sijui mheshimiwa Mahmoud Ali gavana hajafanya kazi, sijui amefanya hivi, amefanya vile, mambo mingi, lakini hujawahi jionea. Maendeleo ndio hii na kuonyesha hali na macho ambayo utasema action is speaking louder than words. Ndio maana unaona na bishani na watu wananyamaza. Sasa afya muhimu, mheshimiwa alisema kuna vitu ambaye zamani haikukuwa ndani ya Marsabit Hospital. Watu walikuwa wanaenda kutafuta wapi? Walikuwa wanaenda kutafuta Meru, Nairobi, hospitali kubwa kubwa, sijui Kenyatta nini. Sasa hakuna kwenda, alisema itafanyiwa hapa. CT scan pesa milioni kadhaa. Hii inaangalia mwili yako kila kitu ambaye iko ndani na unaweza kupata matibabu. Akasema sio hii peke yake ndo naangalia afya ya mtu. Laboratory hatuko mzuri. Akajenga the biggest laboratory in East and Central Africa. Angalia ghorofa, imagine. Kayo government. Angalia ghorofa, laboratory. Hapa unapimwa damu, hapa unaangaliliwa mwili yako.
Uchungu.
Hakuna si uchungu.
Eh.
Kidogo.
Wacha tutumie right.
Tutumie tu hiyo. Haina shida.
Eh.
Tuseme hapa umepatikana na kidney dialysis ambayo kidney problem ambayo inasumbua watu wengi kama wazee, watu wengi. Akasema iko mashine yake, angalia. Kidney renal unit, angalia sasa hiyo ndio hiyo. Angalia hiyo mashine yote unaona hapo hivyo. Ni Kayo government, serikali ya Mahmoud Ali ndio imeweka hiyo. Watu wanahudumiwa, angalia, angalia mgonjwa mmoja.
Achirra fayyaa dhabee Naayiroobii deemee, Naayiroobii sunillee guddoo shiddaa argadhee, achirraa Rabbiin guddaan nu laaffisee, gabanaan keenya Abshiroon Mahamud Muhammad Ali akkana waan kana ijaaree, waan kana midhaasee, tayaarii tolchee, akkanaan garana gad nu deebisanii haga durii Naayiroobii irratti qarqaarsa argannu asiirra argannu.
Akan. Akan.
Unasikia? Hii ni Kayo government, hakuna serikali ingine. Akasema, ho kuna ugonjwa ambaye inasumbua watu saa hii. Gansa, Mungu atupe afya. Akasema wacha niweke Cancer Center watu wangu wafanyiwe therapy hapa kila kitu. Angalia Cancer Center ndio hiyo imefunguliwa na mheshimiwa First Lady mwenyewe Alamitu. Ndio hiyo. Yes, Mheshimiwa Gagavi akasema hii afya ni muhimu kwa watoto yetu na wamama yetu. Angalia akatengeneza Mother and Child Care. Angalia hiyo ghorofa vile inakaa. Mashaallah. Angalia ndani vile mimi niko kutembea tu nawaonyesha. Angalia. So unaona vile niko smart kwanza safi kabisa. Angalia sasa gucha hapa kwa watoto. Angalia watoto hawajafika kusaliwa wakati yao. Walifika kabla, walisaliwa kabla. Angalia mahali wameweka. Naitwa incubator.
County Government of Marsabit ati haijafanya kazi. Na hii ni nini? Brother, sister, gucha. Hizo ni vitu zimewekwa. Akasema kama ni hospitali lazima oxygen ipatikane. Hii ghorofa unaona hapa hivi, hiyo ni oxygen plant iko hapo ndani. Ni gasi ama si gasi? Sasa Mheshimiwa Gayo akasema hospitali ni safi, nimeweka hizi vitu zote, lakini madaktari, wacha tu manufacture madaktari wetu hapa. Akasema atajenga shule kubwa. Kenya Medical Training College, angalia hiyo ghorofa. Angalia tu. Watoto wetu waende kusoma mahali ingine, sasa watakuwa wanasomea hapa mambo ya udaktari, nurse na kila kitu. Ni maendeleo, si maendeleo? Hii ni Marsabit Hospital peke yake.
Na sio hapa peke yake. Hata juzi nikiwa na hata Mheshimiwa Raso tulikuwa nawe Kalacha Hospital. Ulijionea watu wanapata matibabu, kama ni madawa tuko na ya kutosha, ambulance tunayo, na watu wanatoka pembe zote ya North Horr na wanatibiwa hapo, na ikishindika wanakuja hapa Marsabit. Na hii yote ni ushuhuda ambayo tutatoa kama viongozi.
Bado nawaonyesha, usibanduke. Marsabit General Hospital, Mheshimiwa Gayo, tano tena, 10 bila break. Kazi iendelee, hatusimamishi. Wacha sasa tuende Moyale tuwaonyeshe.
I am so proud that we have the capacity. Kwa hivyo mimi sina mengi, yangu ni ya furaha, na nina furaha sana kuwa hapa leo na kujionea kazi mzuri ambayo inafanywa na serikali ya Gayo katika kaunti yetu. Yeye ni ndugu yangu na hii ni kaunti yangu, sina gavana mwingine. Serikali yangu ni hii, kaunti yangu ni hii. Kwa hivyo nitakuwa na yeye tukisukuma maendeleo ya kaunti yetu.
Nami Waaqa taatee danda'ee wanna min qixeessu. Gavana Abshiroon dur deemaa tokkoon hin fakkeessin. Arjummi kee